On the second day of their charm offensive in Coast Region, the Kenya Kwanza coalition led by Deputy President William Ruto, ANC leader Musalia Mudavadi and Ford Kenya's Moses Wetangula stormed Mombasa County after wooing voters in Taita Taveta, Kilifi and Kwale counties, where they unveiled their plan of improving the welfare of Kenyans by reviving the economy. Ruto noted that his government will make sure youth have jobs by pumping billions into projects that will create employment.
Tunawaambia mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kupanga housing, agro processing, value addition, manufacturing, blue economy, ndio tuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kenya wanapata ajira.
On his part, ANC Musalia Mudavadi warned Kenyans not to accept jobs from the government, as many of its senior officials are set to resign and run for elective posts.
Wakati hizo vacancies zitakuja, mutafatwa na watu wa serikali wakisema, wewe Mluhya njoo hapa tukupatie kazi, wewe Mkamba njoo hapa tukupatie kazi. Hawa jamaa wamejiuzulu wanaenda kwa uchaguzi, we kuja, hii ni chambo, hii ni chambo yako, hii ni chambo yako. Nataka niwaambie, if you are being offered these jobs at the moment of sunset, wakati wa kipindi cha lala salama, and for the last 10 years you have not been offered the job, my friend, don't fall into the trap.
The leaders also noted with concern the election bill which was introduced by the Jubilee government, as IEBC said that the media misled Kenyans.
Na Kenya wanataka kurudi nyuma, ati ukimaliza kura unaenda kukaa kwa giza, TV imezimwa, radio imezimwa, mitandao imezimwa, mpaka ungojee kwa hiari ya mtu fulani ndio watangaze. Mnakubali hiyo? Wangapi wanasema hiyo upuzi hatutaki? Wangapi wanasema hiyo upuzi hatutaki? Na vijana, mkimaliza kupiga kura, wacha wazee na mama waende nyumbani, nyinyi mlinde doria.
Mombasa oye!
However, Coast MP said that the government has rendered many youth jobless after the port operation were transferred to Nairobi and Naivasha.
Zile kazi zetu ambazo zimefanya vijana wetu hivi sasa wamekaa Mombasa bila kazi, wanateseka, zote wamezichukua wamepeleka Naivasha.
Poti ya Mombasa tutarudisha hapa Mombasa. Poti ya Mombasa tutarudisha wapi? Mombasa. Wale waliiba poti yetu wakapeleka kule walipeleka, ni wakati wa kuirudisha wapi? Mombasa.
Frederick Kai, K24, Mombasa.